Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Fahyvanny na shabiki moja hapa ambaye amejitokeza na kumwataki kwa maneno. Unajua sio mara moja, imeshazoeleka watu wanakuwa wanamwandama sana mdada huyu kwa maneno, eti kisa tu aliachana na Rayvanny, kisa tu aliachwa na Rayvanny. Kila mtu anakuwa anaongea la kwake, oh, asibu umeshaishiwa, hauna mpya, hauna swaga, hauna nini. Wanakuwa wanamtukana, wanamrusha vijembe sana, lakini na yeye sasa hivi anakuwa na wajibu kwa sababu mwanzoni alikuwa anakaa kimya, anavumilia, mnaongea tu, mnatukana, alikuwa anakaa kimya tu, anavunga kama vile hajui kinachoendelea. Lakini sasa imefikia point akasema kwamba hapana, siwezi kuendelea kukaa kimya wakati naweza lilika ni mimi na yeye kuja kuonekana mtu wa ajabu ajabu ni mimi. Kuna dada moja hapa anajiita Sofia, amekuja kwenye peji ya mwanadada FAHYMA na kucomment. Amecomment kitu ambacho kikweli FAHYMA hakijampendeza by the way. Amecomment kitu ambacho kinamkera, na yeye FAHYMA akasema kwamba okay, acha nikujibu na mimi kwa sababu sio kwamba siwezi kuongea, naweza sana kuongea, ila tu ni kwamba sometimes nakuwa natumia heshima kuacha kuwajibu nyie, unajua zile. Na ukionekana mtu ni mstaarabu sana, ndio mtu huwa anaongeza dharau zaidi, anaanza anakukejeli vitu kama vile. Kwa hiyo sometimes inabidi ujisimamie, uwe na misimamo yako wewe mwenyewe. Mtu akikuzingua mnazinguana, usiogope kitu chochote. Mtu akikuzingua mnazinguana pamoja. Sasa mwanadada huyo alipost tu picha safi na hakuweka caption yoyote, alikuwa amependeza sana. Sofia Salim akaja akasema kwamba Fahyvanny, subiri Rayvanny aje tena akufanyie madharau na wanawake wengine, cause ameshakujua wewe ni maskini, huna pa kwenda. Afu akacheka sana, anasema siwezi tamani kuwa na tabia kama yako, hata nikapewa bure sichukui kabisa, hata bure siwezi, hata nikiongezwa na pesa niwe na tabia kama yako siwezi tena. Tena nasema hivi sichukui. Ushawahi kujua kama wewe unafanana na mjusi? Afu akacheka sana, eti unajiita Fahyvanny. Fahyvanny wakati mwanaume amekuacha, eh? Kwamba unajiita Fahyvanny wakati mwanaume kakuacha. FAHYMA akaja akamjibu huyu mdada ambaye anayejiita Sofia Salim, kwa sababu tunajiita Fahyvanny wakati Rayvanny ashakuacha. Ushajijua kama unafanana na mjusi, subiri Rayvanny aje akuletee mwanamke mwingine tena ndio ujue, kwa sababu ameshakujua wewe ni maskini, umeshindwa kumove on. Sasa sijui hapo mtu kakukosea nini? Yaani mtu from nowhere tu unakuja unaanza kumtukana, kulalamika, kuandika makasiriko kama hayo. Fahyvanny akaja sema kwamba jidanganye hivyo hivyo tu my friend. Sofia, jidanganye hivyo hivyo tu my friend. Afu akacheka sana. Makasiriko ni mengi mno jamani, kuachwa niachwe mimi, lakini tabu napata wewe, kwani wewe inakuhusu nini? Jibu moja safi kabisa, kuachwa nimeachwa mimi, lakini makasiriko unakuwa nayo wewe, kwani wewe inakuhusu, inakuuma nini? Kila mtu ana maisha yake, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Jibu moja safi kabisa. Huyu akaja kusema kwamba ila wabongo sawa huyo Sofia, maneno yote hayo ya nini? Sema leo FAHYMA akakubali rasmi kaachwa. Kwa siku nyingine alikuwa hataki kusema kama kaachwa kwa, lakini leo akasema kwamba kuachwa nimeachwa mimi, wewe unaumia nini? Niache na maisha yangu. Kwamba niache na maisha yangu. Huyu anasema kwamba nyie, mimi nawaambieni huyu ni Paula. Eti yeye anasema kwamba aliyeandika hapo sio aliyeandika ile huyo Sofia Salim ni Paula. Anasema kwamba nyie, mimi nawaambieni huyu ni Paula. Anaweza hata anzisha akaunti ili mradi tu amtukane mwenzie. Trust me, huyu ni Paula. Huyu akaja kusema kwamba hapana bana, sio Paula. Sio kwamba unasema ukweli kabisa, ni Paula huyo. Anasema kwamba maana haiwezekani bila sababu mtu mchukie mwenzie ukweli, hata kama ndo utimu, sio kiivo jamani. Huyu ni Paula. Sasa kwamba walai ni hatari da, inauma kabisa iseki ukweli. Nasema ukweli huyu atakuwa ni Paula mwenyewe. Sasa kwamba mama, anasema kwamba mama, ushawahi achukuliwa mume wewe? Acha walioshawahi kuchukuliwa mume waumie na waongee, lakini wewe kaa kwa kutulia kabisa. Unasema kwamba mbona hizo comment zinanichanganya, alotuma povu ina dakika 5, lakini aliyekuja kujibu dakika 15 ago. Sasa nani katuma, nani kajibiwa? Mbona unanichanganya isee, sielewi. Unasema kwamba ila huyu mdada sijui Sofia naye anawashwa tu, maneno yote hayo ya nini? Kwani yanakuhusu nini? Maisha ya mtu ana maisha yake, sawa ameachwa ni yeye, lakini wewe unayeumia unakuja kuleta, unakuja kupanic na mhao wako. Anasema Baba Levo unapata mhaho.
Wanasema kwamba she is my role model, nakupenda sana Fahyma, asante kwa jibu zuri. Wanasema kwamba makasiriko kama makasiriko, huyu mdada bana Sofia sija na akili gani? Anasema kwamba bora leo kakubali kwamba ameachwa ise. Fahyma pole mwaya, lakini anasema kwamba eti ushawahi kujua unafanana na mjusi? Da, ila binadamu kweli kazi. Amesema umejua kumjibu Fahyma, hongera sana. Waliachwa kina Zari the Boss Lady, waliachwa kina Tanasha, kwani Fahyma yeye ni nani asiachwe? Anasema kwamba sasa huyo mdada akaongea nini hapo? Mi hata sijamuelewa, kaandika andika tu skute, anaishi bado kwao ka mimi, shobo nyingi Fahyma. Watu wengine bana unaachana nao hata kuwajibu, unawapa tu kiki za bure tu mtandaoni. Ungekaa tu kimya ikapita hivi. Anasema kwamba huyo Sofia naye kichwa kama senene, mwache Fahyma wetu jamani. Yeye kinamuuma nini Fahyma kuachwa? Akae kwa kutulia bana, aache kielele kabisa na hatutaki hizo mambo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sio vizuri bwana, mpumzishe huyu dada, mpumzisheni huyu dada jamani. Fahyma anasema wakuache mwaya, piga kazi. Sema unaniboa kutobadili jina kule Snapchat. Anasema hebu jiandike zako Fahyma, hakuna haja ya kutumia jina la Fahyvanny Snapchat. Kwa Insta ulitoa sababu ikaeleweka, alafu waambie wewe sio wa kwanza kuachwa, cha muhimu piga kazi mwaya kama Hamisa, kwamba kama piga kazi mwaya kama Hamisa, lea wanao, kama Rayvanny anahudumia mwanao vizuri, anasema mwacha endelee zake. Anasema wewe move on na maisha yako, piga kazi na mtanguliza Mwenyezi Mungu. Huenda kwa Rayvanny haikuwa fungu lako, na sio kila mahusiano ni ya kudumu. Hata kama mmeishi wote na kuzaa, inapotokea mmeachana, move on dadangu. Najua unaumia, utaumia kibinadamu, lakini maisha lazima yaendelee. Piga kazi mwaya. Anasema kwamba silaha pekee kwamba hiyo ndo silaha pekee, kupiga kazi. Usijipe stress, mwisho wa siku utapata madhara ya moyo bure. Anasema you must be strong mama, kwa mwanao piga kazi, Mungu atakupatia mwingine wakati sahihi ukifika. Anasema shukuru umezaa na mtu ambaye ana uwezo wa kumhudumia mwanao, kwa hiyo usiumie kama anamhudumia mtoto wake vizuri, usiumie sana, just move on na ufanye vitu vyako. Anasema kuwa kama Hamisa na bora hata wewe. Hamisa akapitia mengi zaidi yako, but look at her now, she's doing well na ni role model wangu. Anasema usimng'ang'anie huyu Rayvanny. Anasema kuwa kama Hamisa, maana Hamisa kawai kwenda mpaka kwa mganga. Majizo analea na kwamba usiwe kama Hamisa, kwamba uwe kama Hamisa. Hamisa hakuwahi mganda Majizo, wanalea watoto wao vizuri. Kwa hiyo na wewe inawezekana kabisa. Move on dadangu.
Shauri mrefu na mzuri zaidi.